Ni furaha yetu tena kuwa hemani mwa Bwana masaa haya jioni. Kama ilivyo kawaida yetu, tumekuwa hapa kwa muda sasa wa siku mbili. Tumeenda kubarikiwa sana. Siku ya kwanza tulitazama ugonjwa wa kisukari, lakini jana pia tulitazama saratani pamoja na meno yetu jinsi yalivyo ya thamani sana kwa ajili ya maisha yetu. Lakini siku ya leo pia tunalo somo zuri ambalo tunaenda kuliangalia, ambalo pia litakuwa baraka katika maisha yetu. Niwakaribishe wote muwe tayari kusikiliza, na Roho Mtakatifu akae ndani yetu akaweze kutufundisha na kutukumbusha ulio wajibu wetu katika kutengeneza afya zetu, ili tukaweze kumwabudu Mungu tukiwa na furaha. Maana ni vigumu kumwabudu Mungu ukiwa unaumwa, utakuwa malalamiko siku zote. Hivyo Mungu atubariki, na tunapoenda kujifunza tuwe na wasikivu, na Mungu awabariki. Somo letu la leo la Mei 4, 2021 ni somo la 4 linalotukumbusha namna ya kujikinga na ugonjwa wa virusi vya korona au inaitwa Uviko 19. Ugonjwa huu ni ugonjwa mpya katika uso wa dunia, na mtu wa kwanza aligunduliwa pale China mwaka 2019, na baada ya hapo mamilioni wamepata ugonjwa huu na maelfu kupoteza maisha yao. Tunaona kwamba kuna vimelea vya virusi vya aina ya korona vinavyosababisha ugonjwa huu na watu wengi kutambua ugonjwa huu kama ugonjwa wa korona. Kuna vitu vingi ambavyo ni dalili. Ukipata maambukizi haya unaweza kupata dalili zifuatazo. Mwanzo ugonjwa ulipoingia tulikuwa na homa, kuchoka, mafua, lakini ikapelekea pia kuwa na kikohozi na mtu kushindwa kupumua baada ya mapafu yake kuathiriwa na virusi hivi. Lakini katika mwaka huu 2020 ugonjwa huu ulikuja kwa namna nyingine tena, ambao ni maumivu makali ya tumbo na kuharisha, ambapo mtu akiharisha sana, akikosa ile huduma ya kurudishwa yale maji ambayo yamepotea kutokana na kuharisha, anapoteza maisha yake. Hivyo tunalo jukumu kila mtu kujikinga, kwa maana kirusi ana kawaida ya kubadilika badilika. Hatujui atakapokuja tena atakuja na dalili gani. Lakini tunachotakiwa kufanya ni kumwomba Mungu aweze kutusaidia. Tutaenda kuangalia namna gani sasa, watu gani wako katika hatari sana ya kupata ugonjwa huu wa virusi vya korona. Tunaona kwamba watu ambao wako hatarini sana ni watu ambao wana umri kuanzia miaka 50 na kuendelea. Lakini hii haitupi nafasi kwamba watu wa umri mwingine hawapati ugonjwa huu, bali unaathiri hata vijana na kufanya maisha yao yakatishwe kwa haraka mno. Kuna watu pia wenye magonjwa sugu kama kisukari, shinikizo la damu na magonjwa mengine ya moyo, saratani na magonjwa yote ambayo yanateremsha kinga zetu. Kwa mtu ukiwa na, sio lazima uwe na umri wa miaka 50 na kuendelea, unaweza kuwa una shinikizo la damu, saratani, kisukari na magonjwa mengine ambayo yanashusha kinga zetu kama tunavyojua, ikiwemo virusi vya ukimwi. Haya yanachangia sana mtu kupata virusi vya korona. Ingawa wazee wanaathirika zaidi, ifahamike vizuri kuwa watu wenye umri chini ya miaka 50 wanaugua na wakati mwingine wanapoteza maisha yao. Lakini walio katika hatari kubwa ni hawa ambao tumewataja hapo juu. Pamoja na ugonjwa kutaabisha wanadamu, kuna hali ya pekee ya muujiza ambao Mungu ameonyesha kwamba mtoto aliye tumboni hawezi kuambukizwa ugonjwa huu kutoka kwa mama yake. Ni jambo la pekee ambalo ni muujiza mkuu Mungu ametenda ili kuwahifadhi watoto hawa walio ndani ya matumbo ya mama zao. Tunaweza kuona kwamba ugonjwa huu unaenezwaje. Wengi tumejua, tumesikiliza katika vyombo vya habari, lakini kuna maelezo mengi. Nasema kuna maelezo mengi ya jinsi ya vimelea hivi vinavyoenea. Njia kuu za kuenea kwa virusi hivi ni kwa njia ya hewa pamoja na kugusa. Hivyo ikiwa mtu ana vimelea vyake mwilini, hususan katika mapafu au koo la hewa, anapopiga chafya au kuongea, vimelea hivyo hutoka na huingia katika hewa anapopumua, na hivyo anaweza kuambukiza majirani zake. Ama kwa upande mwingine, kama akikoholea kiganja chake na akatumia hicho kiganja kukupa mkono yule ambaye hana uathirika wa ugonjwa huu, huyu mtu anaweza kupata ugonjwa huu anaposogeza viganja vyake puani au mdomoni.
Tayari wanagawanya sampuli za vimelea hivi na hivyo kusababisha watu wengi kupata ugonjwa huu, kwa kuwa ni vigumu sana kujikinga kwa sababu unaenea kwa njia ya hewa. Hivyo kunaongeza uwezekano mkubwa wa kupata virusi hivyo katika hewa mtu anapopumua. Na ugonjwa huu pia unaweza kuenezwa kwa njia ya uzinzi pamoja na uasherati, kwa sababu hakuna nafasi inayotengwa kwa umbali ambayo inashauriwa mita 1 na kuendelea kwa watu wanapokutana kimwili. Hivyo pamoja na njia nyingine za kuenea kwa njia ya hewa na kugusa, pia uzinzi pamoja na uasherati unaweza kusababisha ugonjwa huu kuenea. Tunaona sasa ni kwa jinsi gani tunaweza kujikinga tusipate maambukizi ya uviko 19, ugonjwa wa virusi vya korona ambao ulitokea mwaka 2019 kufanya uitwe uviko 19. Anasema kwa kuwa ugonjwa huu hauna dawa, kwa sasa hakuna mwenye uhakika kuwa hawezi kupata ugonjwa huu. Ni jambo muhimu sana kuchukua hatua za kujikinga. Kuna njia nyingi ambazo tunaweza kutumia kujikinga na kimsingi hazihitaji kutumia gharama kubwa, kwa maana tunaweza kufanya kile iliyo juhudi yetu kujikinga na ugonjwa huu. Moja ya njia ambayo inaweza kusaidia kujikinga na ugonjwa huu ni kuepuka kukaa katika vikundi vya watu visivyo na ulazima. Kama haina ulazima kukaa katika vikundi hivyo, ni vyema ukajikinga. Mara zote zingatia kukaa umbali usiopungua mita 1 kati yako na mtu mwingine, kwa maana huwezi kujua kwamba yupi yu salama na yupi ambaye ameshapata maambukizi ya ugonjwa huu. Licha kwamba kwa sasa tumepumzika kidogo, hatusikii, lakini hatujui kilicho mbele yetu. Tunapopaswa kufanya ni kuchukua tahadhari kila kukicha. Kwa ya kwanza tumeona kwamba zingatia, usikae katika vikundi, lakini zingatia umbali wa mita 1 unapokaa pale inapobidi kukaa katika kundi la watu wengi. Njia ya pili ni kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni na maji tiririka. Tunaona sabuni kwamba ina bezi ya kutosha ile ambayo inaweza kujeyusha kile kirusi ambayo kiko katika neta ya asidi au tindikali. Kwa hiyo tunaponawa mara kwa mara sabuni kwa kutumia sabuni na maji yanayotiririka, tunaondoa vile virusi ambavyo vinakuwa mikononi mwetu. Kwa hiyo ni rahisi sana kujikinga, kusaidia hivyo vimelea visiingie kwa njia ya pua au mdomo pale kutumia mikono yetu. Hivyo anasema weka chombo cha maji ya kunawa mlangoni mwako ili wageni wanaokuja kwako wanawe kabla ya kuingia kwako, na pia wanapoaga wakumbushe kunawa, kwa kuwa hujui kwamba kile kiti alipokaa alishika kwa namna gani au jinsi alivyotoka huko alipotoka. Kwa njia ya pili tumeona kwamba tunashauriwa kunawa mara kwa mara maji na sabuni, maji yanayotiririka, sio yale ya kunawa kwenye beseni au mengineyo. Njia nyingine ya tatu anasema unapopiga chafya au kukohoa unashauriwa uzibe pua na mdomo wako kupitia nini jamani? Kiwiko. Kwa maana tumeona kwamba kiganja ukitumia unaweza ukajisahau ukamshika mtu mkono, lakini utakapotumia kiwiko namna hii hauwezi kumwathiri mtu mwingine, labda umekumbatiana naye. Lakini njia nyingine ambayo tunaona inaweza kutusaidia kuepukana na ugonjwa huu wa korona ni kuepuka safari zisizo za lazima. Kwa maana tunajua kwamba tunaposafiri yale magari hayajatengwa mita 1 kutoka siti moja hadi siti nyingine. Kwa hiyo ni vyema kama haulazimiki kusafiri ukatulia katika eneo lako na kuendelea kuchapa kazi. Njia nyingine ambayo inaweza kutusaidia kuepukana na ugonjwa huu wa virusi vya korona au uviko 19 ni kufanya mazoezi kwa afya yako. Tunaona kwamba mazoezi yanasaidia mapafu kuingiza hewa ya kutosha katika mapafu na kufanya mwili kuwa na hewa ya kutosha. Kwa sababu hiyo, fanya mazoezi hasa katika shughuli zako za kila siku. Kama shughuli zako za kila siku hazikupi mazoezi, ni wewe ni wa kukaa ofisini au wapi, tumia muda wa nusu saa asubuhi au na jioni pia kufanya mazoezi ya viungo, kwa kuwa utafanya mapafu yako yaingize hewa ya kutosha na kutoa pia. Utajikinga na ugonjwa huu wa korona. Tumeangalia kuona mazoezi jinsi yalivyo ya msingi kutoka tangu tulivyoanza ugonjwa wa kwanza wa kisukari, kwa saratani pia. Mazoezi yamekuwa ni baraka, na Mungu alitupa mazoezi alipowaumba wazazi wetu wa kwanza. Baada ya kuumba katika bustani wa Edeni, aliwapa kulima na kuitunza bustani. Ni moja ya zoezi. Wengine hatuwezi kwenda shambani kulima kutokana na hali tulizo nazo, Lakini ruka kamba, tembea, utakuwa umefanya mazoezi ya kulinda mwili wako. Njia nyingine ambayo inaweza kutusaidia kujikinga na ugonjwa huu wa korona ni kwa kula kwa wingi vyakula vinavyoimarisha kinga ya mwili. Kuna baadhi ya vyakula vinaimarisha sana kinga. Mfano ni matunda jamii ya limau kama limau yenyewe, ndimu, machungwa, machenza na machungwa zaidi na matunda yenye vitamini C yapo mengi, ukwaju na namna hizo, yale machachu. Haya yana tabia ya kupandisha kinga zetu, lakini tunapotumia matunda kwa wingi pia tunaongeza damu. Kwa ni baraka zaidi. Lakini anasema pale ambapo hauna uwezo wa kupata matunda, unaweza kutumia vidonge vya vitamini C, vinapatikana mahospitalini. Njia nyingine ya nane ambayo tunaweza kuitumia ili kujikinga na ugonjwa huu ni kutumia maji ya uvuguvugu mara kwa mara. Ile jioni utakapotoka kwenye mizunguko yako au asubuhi, unashauriwa kutumia maji ya vuguvugu. Ni vizuri yakawa yamechanganywa na tangawizi. Lakini maji mengi ya vuguvugu pamoja na tangawizi hayamfai mtu mwenye shinikizo kubwa la damu au high blood pressure, kwa sababu linaweza kumwathiri mfumo wa moyo wake na akashindwa, kwa sababu ana maji mengi ambayo yako nje ya seli. Kwa hiyo hawa ambao wana tatizo la pressure kubwa, high blood pressure, shinikizo kubwa la damu, hawashauriwi kutumia maji mengi au tangawizi. Kuna dawa zinazopendekezwa pia na wataalamu wa afya. Wengi wameenda mbali, wametumia zile za virusi vya ukimwi kwa ajili ya kupandisha au kujikinga, lakini sio. Lakini kuna dawa nyingine zinazopendekezwa na wataalamu wa afya ambazo hizo tunaweza kuzipata au tusizipate. Pale ambapo utashindwa kuzipata, endelea kuzingatia haya tuliojifunza, ikiwepo pia ili la kuepuka uzinzi na uasherati. Ikiwa umeoa na kuolewa, dumu kuwa mwaminifu kwa mwenzi wako. Kama bado hujaoa na kuolewa, gunga au kuepuka kufanya tendo la ndoa ili ujikinge na ugonjwa huu wa UVIKO 19. Njia nyingine ambayo tunaweza kuifanya ili kujikinga na ugonjwa huu wa UVIKO 19 ni kumtegemea Mungu. Kama tulivyokuwa tukisikia kwamba hofu inashusha sana kinga zetu za mwili. Pale ambapo tutamtegemea Mungu, tutaondoa hizi hofu na hivyo tutakuwa na uimara katika kinga zetu na tutajikinga sana na ugonjwa huu wa virusi vya korona. Hivyo Mungu kwanza, kama tulivyokuwa tukiendelea kujifunza miguuni pa Mungu, tunapaswa kumtanguliza Mungu zaidi. Hizi zote ni njia ambazo zinaweza kutusaidia, lakini Mungu akiwa wa kwanza tunayaweza yote. Tumepitia kwa ufupi hizi njia ambazo zinachangia, zinatusaidia namna ya kuepuka. Nitazitaja kwa ufupi. Anasema tuepuke kukaa katika vikundi vya watu. Hata tunapokuwa ibadani na sehemu nyingine, tukae kwa sehemu ambayo ni inatengana mita 1 na zaidi. Lakini pia kuna kuvaa maski au barakoa. Hizi zote ni njia ambazo zinashauriwa na wataalamu wa afya ili tukaweze kujikinga na ugonjwa huu wa virusi vya korona. Kunawa mikono mara kwa mara tukitumia sabuni na maji yanayotiririka. Unapopiga chafya, tumia kiwiko, usitumie kiganja, maana unaweza kusahau ukampa mtu mkono ukawa umepata virusi na ukamwambukiza mtu mwingine. Lakini pia kuepuka safari zisizo za lazima. Tukaona kuwa tufanye mazoezi ili miili yetu na mapafu yetu yapanuke, yaingize hewa kwa wingi na kutoa, itatusaidia kuepuka virusi hivi. Lakini pia kula kwa wingi vyakula vinavyoimarisha kinga yetu. Tukaona kwamba kuna matunda jamii ya limau, ambao kuna malimau, ndimu, machungwa, machenza. Haya yote yanaimarisha kinga, lakini pia yanatuongezea damu. Tukaona kwamba kuna watu wengine hawana uwezo wa kutumia matunda, hawana uwezo wa kununua. Unashauriwa pia kutumia vidonge hivi vya vitamini C ili kinga yako ikaweze kuimarika. Pia tukaona kwamba kutumia maji ya vuguvugu yaliyochanganywa na tangawizi. Lakini katika hiyo tukaona kwamba watu wenye shinikizo kubwa la damu hawaruhusiwi, hawashauriwi kutumia tangawizi na maji mengi. Pia tukaona kwamba kuna dawa zinashauriwa, hivyo tutakapokuwa tumepata hizi dalili ni bora tukawe katika vituo vya afya. Kama kuna dawa ambayo tunaweza kupewa, tutatumia ili kujikinga na magonjwa haya. Tukaona kwamba kuepuka uzinzi pamoja na uasherati ili tukaweze kujikinga, lakini kama umeoa na kuolewa, kuwa mwaminifu ili usilete janga hili pamoja na majanga mengine ikiwepo virusi vya ukimwi katika familia yako. Lakini ya 11 tukaona kumtegemea Mungu. Hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Hata kama hivi virusi Mungu pia anaweza kufanyaje jamani? Kuviondoa. Hivyo kabla sijahitimisha hili somo, naamini tulikuwa tunasikiliza na naamini mna maswali au nyongeza. Ningependa kukaribisha mwenye swali au nyongeza katika siku ya leo. Karibuni. Karibu.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Asante mzungumzaji. Mimi nilikuwa tu naongezea kwamba hebu tujitahidi tutafute siku kama ni siku ya Sabato hii ugonjwa basi ifundishwe kwa kina zaidi, mtu ajue, maana wengi unajua wanakimbilia kwenye mitandao. Mara ya kwanza ilipoanza wengine wakawa anasema mara haiwapati wa Afrika, inawapata tu weupe. Lakini tuliona Waafrika nao wamekufa, wazungu wanakufa. Sasa ili kwamba kuondoa hizo nani na nadharia kwamba za kila mtu anajitungia chake, elimu tu itolewe kwamba watu basi tuweze kufahamu kwa undani zaidi, ili kuondoa hizo nadharia za kila mtu kujitengeneza. Maana sasa inafika mahali watu wanachanganyikiwa, hawajui washike la yupi, huyu anasema hili, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Asante.
Tunashukuru sana kwa nyongeza yako. Tumeona kwamba kuna maneno yanasambaa kwamba hivi virusi vinaathiri sana wazee. Tumeona kwamba wale ambao wana umri zaidi ya miaka 50, lakini wale pia wenye magonjwa sugu. Lakini tumeona kwamba sio hao tu, hamna mtu mwenye waranti ya kutopata ugonjwa huu, kwa maana unayasambaa kwa njia ya hewa, na hewa si tunavuta wote jamani, wote tunatumia hewa moja. Na hivyo ni jukumu la kila mmoja kujikinga, kwa kuwa haujui utakayekutana ana namna gani. Ni kuimarisha kinga zetu, kumtegemea Mungu, lakini kujali afya zetu na kuwahi katika matibabu. Nikaribisha mwingine mwenye nyongeza au swali. Basi Bwana awabariki. Tutaendelea kujifunza kama mchangiaji alivyoongea hapo, kwa maana ugonjwa ni mpya, ni mpya sana, na tunaona kwamba hakuna dawa mpaka sasa. Lakini zipo chanjo ambazo kwa nchi maskini ni vigumu sana kumudu kutoa chanjo kwa wananchi wake. Wenzetu wanaweza kumudu kutoa chanjo kwa wananchi wote, na chanjo hizo bado zingali katika utafiti. Tunaona kwamba kuna kipengele kinasema kwamba baada ya kukata tamaa kupata dawa yake, hivi karibuni wataalamu wanakesha wakifanya utafiti kujaribu angalau kupata chanjo ambazo kwa sehemu fulani wanaelekea kufaulu. Hatusemi wamefaulu kivile, lakini bado ziko kwenye nini? Tafiti. Hivyo tujikinge hata pale ambapo tutashindwa kupata hizi chanjo, tuendelee kumtegemea Mungu, lakini tukichukua tahadhari hizi hapa. Barikiwe sana. Kama hakuna nyongeza, kuna mambo ambayo tutaenda kuyaombea. Kuna watu ambao wameshapata ugonjwa huu, lakini kuna watu ambao wameshafiwa na ndugu zao waliokwisha kupata ugonjwa huu. Hivyo jukumu letu ni kuwakabidhi kwa Kristo aliye tabibu mkuu na ambaye pia analeta amani na faraja kwa watu ambao wameshapotelewa na ndugu zao, ili awafariji na kuwapa matumaini waliokwisha kupoteza wapendwa wao. Lakini pia tunapaswa kuombea matabibu, manesi, madaktari ambao wanakutana na hali ngumu wakiwahudumia hao watu, kwa maana nao watakuwa kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu kwa sababu unasambaa kwa njia ya hewa, ili wahudumie kwa upendo na wenyewe wakingwe na ugonjwa huu. Lakini kingine tutaenda kuombea njozi ya mabadiliko katika vyombo vyetu, katika hospitali, katika zahanati, ili Mungu aweze kutusaidia kama ilivyo kusudi letu kwamba Sabato ijayo tutakuwa na mchango kwa ajili ya kujenga kituo cha afya kule Kasamwa Geita, ili watu wanaopata matatizo haya pamoja na matatizo mengine wakaweze kupata huduma kule. Lakini sadaka ya juma lijalo la tarehe 8 tutakuwa na ujenzi katika ujenzi wa afya, kila mtu andae sadaka yake. Hivyo tutaiombea hilo ili Mungu aguse kila mtu ambariki, ili Jumamosi uje na angalau kuanzia 2000 na kuendelea kwa ajili ya kukamilisha kituo hiki na vituo vingine vya kanisa, ili watu wakaweze kupata tiba na jina la Mungu likaweze kutukuzwa. Na wakaribisha wote kwa maombi, tutasogea hapa mbele na Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngapi pamoja nami tumebarikiwa na somo hilo la afya? Asante. Kwa niaba ya mbingu ni kushukuru sana muuguzi wetu Mrs. Zakayo kutukumbusha juu ya kinga na namna gani tunaweza kujikinga dhidi ya UVIKO 19. Na imani kila mmoja anaendelea kuzingatia maelekezo hayo ya madaktari na maelekezo hayo ambayo Mrs. Zakayo amezungumza nasi tena kwa kutukumbusha jioni ya leo nini tunapaswa kufanya kuhakikisha tunakuwa salama. Nami niwaalike kwa ajili ya maombi tena. Amekwisha tuelekeza kwamba tutasogea mbele tunapoungana kwa ajili ya maombi, na tunayo mambo ya kuombea hayo ambayo tayari tumekwisha ambiwa, lakini pia ni pamoja na kukumbuka afya zetu ili tuendelee kuwa salama. Tuendelee kumsihi Mungu aendelee kushikilia afya zetu kama ambavyo amekuwa akizishikilia, basi aendelee kushikilia, na kwa namna pekee akitusaidia kuwasaidia wengine kuinua mioyo yao kumtazama Mungu zaidi, maana Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo Bwana anaweza kutuwezesha.
Amina.
Karibuni kwa huduma ya maombi. Tunaposogea mbele, tutakuwa tunawakilishwa na watu watatu. Tusogee mbele, tutawakilishwa na watu watatu. Pastor Baraka atakuwa miongoni mwa watakaotuwakilisha, lakini kaka Nicodemus pia atatuwakilisha pamoja na kaka Zakayo. Hao watatuwakilisha mbele za Baba kwa maombi ambayo tumeelekezwa na mengine mengi ambayo Roho atakumbusha kuyasema kwa ajili yetu sote. Karibuni kwa huduma ya maombi.